Harmonize kaachia ngoma inaitwa Yeye.
Ninajua sitozalaurika, sitokamatika, 'cause umenishika.
Harmonize anajaribu kuonyesha ubora wake kwenye uandishi. Ana uwezo wa kufanya wimbo, kabadilisha mashairi, kayafanya anavyotaka. One of the talent ambayo Harmonize anayo. Watu wanasema hii ni kama part 2 ya Furaha. Hii ndio original. Furaha ni version ya pili. Watu wengi hawajui. Hii ndio original. Harmonize alitunga huu wimbo kwa ajili ya mambo ya Mungu.
Shetani alinizonga, Mungu sikuoni, basi nikajiona kaniko peponi.
Kwa hiyo ngoma ambayo imetoka Yeye ndio original ya Furaha. Aliibadilisha version akaiandika kwenye Furaha. Mshanielewa? Kwa sababu alikuwa kwenye hali ya furaha na nini, kwa akaichange ikawa Furaha, lakini original yake ni Yeye. Alichobadilisha ni mashairi, melody kabaki ile, na akaifanya iwe slow kidogo. Iwe slow kwa sababu ni wimbo wa Mungu.
Kila siku na enjoy, pombe zimenichosha nipo hoi.
Katika msanii ambaye mimi sinaga doubt kabisa, ana utajiri wa melody, ana uwezo wa kufanya anavyotaka kwenye muziki, ni Harmonize kabisa. Nimependa sana juzi kabadilisha management. Unaona vision ya msanii anawaza nini? Hivyo ndio ambao tunataka bro. Mimi namfahamu Chopa, namfahamu Miss Brown, Sandra Chaupole, personal assistant namjua. Personal assistant ni nini? Personal assistant ni mtu ambaye yuko karibu ya msanii, hata simu asipopokea msanii sometimes mwambia pokea simu, anajibu email, anajibu message. Ni mtu ambaye yuko karibu ya msanii zaidi ya mtu mwingine. Ndio ma personal assistants hao. Kwa hiyo usije ukahisi labda Chaupole naye anafanya nini. Huyo ndio mtu ambaye yuko karibu ya Harmonize. Hata Harmonize akitaka kuvua koti, kubadilisha nguo, ambia nishikie hili, ndio huyo mtu. Chopa tunamfahamu. Siwezi kumcriticize Mchopa hata siku moja. Kwa namna ambavyo kaanza kufanya kazi na Harmonize toka atoke WCB, nimesema Harmonize kapanda kimuziki. Yuko chini ya nani? Chopa, Mjerumani, jembe ni jembe. Of course lazima tukubali kuna mapungufu, yani hicho lazima ukubali. Hakuna mtu ambaye kakamilika, lakini mtu anapoona mapungufu yake ni kuyarekebisha. Ndio maana nikasema siwezi kumcriticize Mchopa niseme labda manager hafai. Ni manager ambaye kafanya kazi na Harmonize toka alivyotoka WCB. Je, umeona kuna mapungufu kwenye upande wa kimuziki? Sehemu nyingine hapo, upande wa kimuziki wa Harmonize, unamwona Harmonize baada ya kutoka WCB kuna sehemu manager hajafanya kazi yake, basi mwambie Chopa afanye kama hajafanya kazi. Lakini mimi naona toka Chopa msimamia Harmonize kuna mabadiliko nimeyaona kwenye muziki wa Harmonize. Lazima nikubali. Kikubwa zaidi kamuongeza Miss Brown, mimi namuita Miss Brown, Sandra. Sandra akafanya kazi na wasanii wengi sana. Sandra akafanya kazi na Mbosso. Sandra akafanya kazi WCB. Kwa maana yake wanafahamiana na Harmonize before Sandra alikuwa WCB. Kabla ya kuanza kusimamia vijana vijana wengi hapa. Kufanya kazi na Ziki kama sikosei, alikuwa mmoja agent wa Ziki Tanzania. So ni mtu ambaye anaifahamu game nje ndani. She is so smart. Yaani nisikilize nikwambie hiki. Ukisikia mtu yuko smart kwenye muziki, mimi nasema hiki, yule ni mimi namuona Seven Mosha wa pili kwenye game. Sandra ni Seven Mosha namba 2. Smart. Mimi nahisi sometimes wanazinguana na wasanii kwa sababu anachotaka msanii sio wewe unachokitaka. Ndio shida moja ya wasanii wetu. Msanii anamwambia twende B, yeye anataka A. Ndio mama wasanii wengi wanakosana na mameneja. Mimi na uhakika kwa target ya Harmonize, vision ya Harmonize, Sandra yuko sehemu sahihi. Yule mshikaji wa Nigeria Joburg ambao anaishi South Africa, akafanya kazi na wasanii wengi sana. Wengi sana. Katika mafanikio makubwa ya ambaye aliyapata mshikaji, alikuwa anasimamia kundi la muziki la Yaba Baluku Boys. Yes, kutoka Msumbiji, na ambao linajumuisha DJ Tariko, alikuwa DJ Tariko, kuna Nelson, kuna Tivane pamoja na Prek. Kupitia usimamizi wake, kundi hili lilipata umaarufu baada ya kushirikiana na Burna Boy katika wimbo wa Yaba Baluku Remix. Walifanya kazi na Burna Boy katika wimbo wa Yaba Baluku. Ulipata umaarufu mkubwa sana Afrika na kimataifa. Lakini mshikaji Joburg pia Amehusika katika miradi mbalimbali ya muziki ikiwemo pamoja na kushirikiana na wasanii kama Mr Eazi kutoka Nigeria, kashirikiana na French Montana, kafanya kazi na T-Dolla Sign, kafanya kazi na Burna Boy, Runtown, Mafikizolo, Yemi Alade, Diamond Platinumz, Sauti Sol, Sarkodie, Beka na Tofani. Kwa hiyo jamaa katika watu ambao kashafanya nao kazi wakati yeye anasimamia muziki, kawashirikisha watu wake mpaka Diamond yupo, Burna Boy yupo. So ukimwangalia ni mshikaji ambaye anaujua muziki vizuri. Harmonize kumpata Joburg, manager wa kimataifa huyu, international manager. Maana yake ni kwamba Harmonize anaenda kufunguka kimataifa. Mimi katika hatua kubwa Harmonize kaipiga kimuziki ni kutangaza hii management mpya. Sisemi management mpya, kaongeza nguvu kwenye management yake. Ndio kitu ambacho wasanii wengi wanamiss. Huwezi kumtegemea mtu kama Chopa peke yake. Of course Chopa hana exposure bro ya kimuziki. Huo ndio ukweli. Yaani huwezi kuniambia mimi Chopa leo ana exposure kubwa ya kimuziki. Lazima upate mtu ambaye ana exposure kubwa ya kimuziki, ambaye amekutana na vigingi vingi. Ndio hii Harmonize kamleta Joburg. Katika hatua mimi nimempongeza Harmonize ni kuongeza nguvu kwenye management yake. Unaona kabisa msanii anataka nini. Tuna struggle sana. Moja ya wasanii wanao struggle kwenye movement za kimataifa ni Harmonize. Huo ndio ukweli. Mimi nakubali ni mwandishi bora, lazima nikuchane ukweli. Harmonize kafanya kazi na kina Bob Schneider, kafanya kazi na kina Spice, kafanya kazi na kina Ruger, kafanya kazi na wasanii kibao wa kimataifa. Ngoma zimeenda wapi? Inawezekana usimamizi, kwa sababu alikuwa hana watu ambao wana exposure kimataifa. Akina Chopa wamefanya kazi kubwa sana ndani ya nchi na East Africa. Harmonize ni msanii mkubwa sana, fanbase yake imekuwa kubwa sana. Wamefanya kazi kubwa. Je, kimataifa vipi? Harmonize hana movement yoyote ya kimataifa. Kwa nini? Hana watu ambao wana uwezo wa kumdirect kimataifa. Yaani mtu ambaye anaweza kumwambia Harmonize, pita hapa kaka, pita hapa tunatoboa. Fanya kazi na huyu, huyu anafanya vizuri sasa hivi. Fanya kazi naye, nenda hapa, nenda hapa. Hakuna. Kwa hiyo Joburg anakuja kama mtu anakuja kumfungulia Harmonize milango kimataifa. Harmonize kafanya collab nyingi sana kimataifa. Zote hazijaenda. Zote zimekuwa normal. Kwa sababu hazina promo, hazina airtime. So tutafanyaje zipate airtime? Lazima tupate mtu sahihi. Joburg kafanya kazi na wasanii wengi. Kuwa manager wa Harmonize maana yake ni kwamba Harmonize kacheza bingo. Yaani Harmonize kapata bahati ambayo wasanii wengi wanaitamani. Na katika vitu ambavyo sisi tunamisi, hatunaga manager wa international. Mshikaji Joburg anajua biashara ya muziki. Anajua muziki unahitaji nini, kwa wakati gani, msanii gani wa kufanya naye kazi, tupite njia gani, labda waje wazingwane na Harmonize. Katika sehemu Harmonize mwaka 2025 kawini, hata sio kutoa ngoma, ni kumpata mshikaji. Trust me. Kama watafanya nayo kazi serious, kama watazingatia professionalism, Harmonize kaondoka. Harmonize kaenda. Kama Harmonize uta play smart bro, wewe umeondoka. Tutazungumza stories zingine mwakani hapa. Tutazungumza stories zingine baada ya miezi kadhaa. Big shout sana, na of course umetangaza management mpya wakati sahihi, kwa sababu unaenda kuachia album yako soon, unaachia album yako. Maana yake kupitia hii management mpya Harmonize utafanya promo ya akili, utaenda itafanyiwa promo kimataifa, tutaandaa tour, utaandaa tour yako, tour ya kimataifa ya nje ya mipaka ya Tanzania. I'm sure for that. Tunaweza kuja kuiona album yenye mafanikio zaidi kutoka kwa Harmonize mwaka huu. Ana watu sahihi sana. Tuna uwezo wa kuja kuona album yenye mafanikio zaidi mwaka huu ya Harmonize. Ana watu sahihi. Ngoma nyingi za Harmonize zimekufa kwa sababu hazina promo, hazipati airtime. Harmonize yuko busy na vitu vingi, kila kitu anafanya yeye. Now this time around hakuna sehemu pa kuhemea bro. Tutakuchapa vibaya mno kama utazingua. Joburg ana experience, ana exposure, anajua biashara ya muziki, anajua muziki unafanya nini. Mimi kama Harmonize ata play smart, nitamuona mbali sana mwaka huu. Mbali sana. Na uzuri wake bado hajaachia album. Manake album itaachiwa ikiwa chini ya mshikaji. Acha janja janja. Ulishawahi kututangazia Skales msanii wako, lakini hatukuwahi kuona kazi yoyote inafanyika. So bro, usituletee mambo ya Skales tena hapa. Mimi nakwambia ukweli my brother, na mimi nakuchana ukweli. Usituletee stories za Skales. Skales ulimtangaza msanii wako, mara yeye ndo atasimamia kazi zako Nigeria. Nothing ambacho kilikuwa kinaendelea. Nothing. Alifanya nini Skales? So usilete kwa ajili ya kututamanisha na kuwahadaa mashabiki. Baadaye hamna kitu kinafanyika. Harmonize, nakuonya bro. Hizo janja janja acha. Fanya kazi. Kama mshikaji ni manager kweli au manager kweli, play smart bro. Hii ni career yako ya kimuziki. Tunahitaji kupush Bongo Flava. Wala hakuna kingine bro. Mimi nimependa sana. So we are proud of you my brother, na tunasubiri kuona unaenda mbali zaidi na album kuwa kubwa zaidi.